Teknolojia hii au niseme suluhisho hili limewezeshwa au limepitishwa na TRA ili kumwezesha mfanyabiashara kwa upande wa kwanza kabisa ni upande wa gharama. Tumetoka kwenye ule mfumo wa kizamani kidogo ambao kuanzia 500,000 mpaka milioni 1 uweze kupata ile mashine, lakini sasa hivi kwa 60,000 tu kwa mwaka unaweza ukatoa risiti zako bila kikomo, yani risiti za EFD. Na suluhisho hii pia limeweza kusolve matatizo au niseme changamoto kutoka kwenye mashine za zamani na kuziboresha sasa hivi kwa kutumia Smart EFD. Kwa mfano Z report au ripoti ya mauzo zinatumwa kila siku kwa kutumia Smart EFD. Kwa hiyo huna haja ya kutoa Z report yako kila siku na kutuma TRA. Sisi kama Smart EFD tunakuwezesha kufanya hilo. Lakini pia kwenye mfumo wetu inaruhusu labda ni supervisor niseme au director kuweza wote kuingia kwenye huu mfumo na kuweza kutoa risiti sehemu yoyote walipo. Lakini sasa hivi kubwa kuliko tumewezesha pia wafanyabiashara au wajasiriamali, wadau wetu kwa ujumla, kuweza kutoa risiti hizi hizi bila kutumia data. Kwa hiyo kwa kutumia simu yako unaweza kutoa risiti hizo.
Unadhani kwamba mabadiliko haya ya kidijitali na kielektroniki yanaweza yakasukuma uchumi wa nchi mbele kwa namna gani unavyodhani?
Well, kama tunavyoelewa kwamba kodi zetu zinatumika kwenye kuendeleza nchi yetu, na tunaona miradi, tunaona maendeleo makubwa ya kiuchumi yakiendelea. Kwa hiyo ni swala la kuhimiza tu sisi kama walipa kodi, kwa sababu sasa hivi tusharahisishiwa. Tuna Smart EFD, huhitaji kuwa na, kwa sababu kwa mfanyabiashara mara ya kwanza inaweza kuwa ni gharama sana kununua ile mashine ya 500,000 na kuendelea. Lakini sasa hivi kwa 60,000 unaweza uka na Smart EFD na ukaweza kutoa risiti zako na kwa namna moja au nyingine kuchangia pato la taifa, lakini pia kama mfanyabiashara kuweka mahesabu yako sawa sawa, lakini pia kutoa risiti za EFD ambazo ni takwa la kisheria.
Utengenezaji wa madawa ya usafi, pia tunajishughulisha na usafi wa majumbani, yaani madawa na usafi kwa ujumla.
Yaani madawa mnayatoa wapi?
Sisi tunazalisha, tunanunua malighafi, tunatengeneza hizo sabuni za usafi, disinfectant, tunatengeneza multipurpose sabuni ya kufulia, kuoshea vyombo, hand wash, dawa za kung'arishia tiles, pia na shampoo kwa ujazo mbalimbali kutoka lita 5 mpaka saizi ndogo.
Sasa changamoto gani ambayo mnakumbana nyinyi kama watu ambao mnachipukia makampuni madogo ambao ni ya Kitanzania?
Kiukweli kuna changamoto. Changamoto zipo. Changamoto ya kwanza ninaona mimi ni mitaji. Unakuta una uwezo wa kufanya kitu kizuri, lakini una namna gani unatoka? Mitaji. Mitaji, labda unasema sasa ukienda benki, benki wanakuambia tunataka makundi. Sasa kwenye makundi unakuta watu wengi hawana biashara ambayo ina sifa ya kumpa mkopo. Unajikuta wenye sifa mpo wawili, mnaambiwa mnatakiwa watano. Sasa watano, watatu utatoa wapi? Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, ukienda benki wanahitaji kuona ofisi kama ofisi, yani kwamba labda ni frame. Hapo ndo unapofanyia biashara. Sasa ukiangalia mjasiriamali wa chini kulipia frame huwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu nitalipia frame nikalipe labda miezi 6, mtaji wenyewe ni mdogo. Kwa asilimia kubwa wajasiriamali tunawekeza, tunafanyia miradi yetu majumbani. Mfano mimi nina kwangu na chumba nimekitengeneza kama ndo ofisi. Kwa hiyo pale nyumbani natengeneza, nakwambia kama ukienda benki anakuambia tunahitaji watu watano, kama unafanyia nyumbani hatutambui, tunahitaji tuone biashara kwenye ofisi. Kwa hiyo hapo ni changamoto. Kwa hiyo najikuta sikui, nipo hapo hapo nimedumaa, naenda nakata tamaa narudi. Kwa mfano unajikuta umefika sehemu fulani, oda zinapatikana. Mfano mimi na oda za kutosha, lakini mtaji sina. Nikienda benki ananiambia sina sifa. Hiyo nao ni changamoto.